Mimi najua Kaizer Chiefs wamemtaka Mayele kwa sababu Mayele ni mchezaji bora, top goal scorer kwa Tanzania, na FC Berkane watamtaka na klabu zingine zitamtaka. Young Africans imeingia mkataba na Fiston Mayele, mkataba wa Fiston Mayele is still intact for the coming season. So all hawa mambo watu, how do you go to CAF and you start selling your players? Siwezi.
Na nyie mko tayari kumuuza?
Mayele is not going anywhere. Mayele is staying with us, is our player. We're planning around him to go and compete in the CAF Champions League.
Lakini tayari umeshapokea ofa mpaka hivi sasa.
Sawa CEO, kama ulivyosema kwamba mna nafasi kubwa pia ya kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kutokana na namna ambavyo timu yenu ipo kwa hivi sasa. Mmezungumzia kuhusiana na mambo ya usajili, pengine ikatokea klabu nyingine yoyote kaimhitaji mchezaji ndani ya kikosi cha Young Africans wakaja na ofa nzuri, mpo tayari kumwachia?
Unasemaje kwa washabiki wako? Wewe umemiacha Mayele, unasemaje kwa washabiki wako? Hii ni sio klabu yetu, klabu ya washabiki na members wa Young Africans. We must do everything in our power to make sure that we keep our best players, we play them and make sure that we win. If there are circumstances that are beyond your control, there's nothing you can do. But there's no way that you can just be relaxed. Wamemtaka, hela zipo, aende. Hauwezi bwana. We must respect our fans and respect this club.
Lakini shirikisho la soka barani Afrika CAF limetoa deadline ya kupeleka zile vikosi kamili katika michuano ambayo watakuwa wanashiriki Champions League pamoja na Confederation Cup. Mipango yenu katika usajili kabla ya ligi kumalizika na michezo minne mkononi?
We've already started with the recruitment. Tushamaanza, we've already spoken to a number of players that we want to bring on board. We are working under a pressure cook. Everything is pressure in the office. So hauwezi ku wait until you win or wait until, we are not waiting. I mean, I know my colleague, for instance, has traveled to go and sort out some few issues with the players. So we are working tirelessly. We want to do our best in the Champions League. It's not good enough just to win the league here in Tanzania and then that's it. We have to go out there and show who's Young Africans amongst the best clubs in Africa.